Usijali sana kama utaishiwa bando au ukikosa bando, unaweza kuweza ku share na rafiki yako ama kuweza kutazama, kuchungulia kipi kinaendelea kupitia kwenye kifaa kama maana ya simu ama laptop ya rafiki yako, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Angola, Angola nimeitaja mara mbili, na sasa hii ni taarifa ambayo pia imeweza kuweza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na dili la Carlinhos, yuko pia Mwangola mwingine, kama vile wanataka kufanya walichokifanya kule AS Vita kwa kuweza kuwachukua wachezaji wawili kutokea taifa moja, lakini pia kutoka klabu moja. Anatajwa kiungo mwingine ambaye amezungumziwa kuweza kuwepo kwenye rada za mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Kwa hiyo huenda akatua Carlinhos pamoja na mwenzake wote kwa pamoja, na hii ni taarifa kutokea nchini Angola kwa mujibu wa mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kuripoti kuhusiana na swala hilo na kusema kwamba Yanga tayari wameshakwisha kuweza kumalizana na kiungo huyo. Kilichobaki ni yeye tu kuweza kufanyiwa taratibu sasa za kuweza kutua kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikombe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zinakufikia kwa uzuri zaidi. Yaani kwa kipindi hiki ama kwa wakati huu Yanga kwa mabalaa ambayo wanayafanya, kwa maana yani mambo mazuri ambayo wanayafanya Yanga, ukikosa bando hivi utapitwa na vitu vingi sana. Sasa wacha tuachane na hilo. Yanga inatajwa kuwa iko mbioni na imeshakwisha kuweza kukamilisha dili kwanza la kiungo ambaye anafahamika kama Carlinhos, na picha nyingine tena ambayo imeonekana ikisambaa kwenye mitandao huko ikimwonyesha Engineer Hersi Said akiwa na mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Carlinhos. Lakini taarifa kutokea nchini Angola zinaripoti kwamba Yanga tayari imefunga ukurasa na wamemalizana kuweza kumsajili Mwangola mwingine ambaye anaichezea klabu ya Petro Atletico ambaye ni kiungo anayefahamika kwa jina la Herenilson Sifal de Calmo, ambaye taarifa zinasema kwamba dili limekwisha kuweza kukamilika la nyota huyo raia mwingine kutokea nchini Angola anaichezea klabu ya Petro Atletico, ni kiungo Herenilson Sifalo do Calmo ambaye kwa mujibu wa taarifa kutokea nchini Angola zinaripoti juu ya hilo. Na klabu ya Yanga pia inatajwa kuwa imemalizana na mchezaji huyo. Kilichobaki ni sisi kuweza kuambiwa tu jamani, huyu wa kwetu tayari na ni kiungo wa kimataifa wa Angola, na kama ambavyo nimekueleza anaichezea klabu ya Petro Atletico, na umri wake ni miaka 23, bado kinda kabisa. Na Yanga nafikiri dhamira yao ni kusajili vijana, kwa sababu ukiangalia umri wa wachezaji wengi ambao wamesajiliwa hawazidi miaka 27, yani wengi ni miaka 23, 25, 26. Kwa mfano mtu kama Tuisila Kisinda umri wake unatajwa kwamba ni miaka 19 nafikiri, lakini pia huyu anayetajwa sasa hivi kutokea Angola mwingine namzungumzia Carlinhos, pia ni kijana mdogo sana, amezaliwa mwaka 1995. Haya, mwingine huyu namzungumzia Herenilson Sifalo, naye amezaliwa ana miaka 23. Kwa hiyo utaona kwamba average ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga hawazidi miaka 30 kwa hivi sasa, ama tuseme kuanzia miaka 27 kwenda juu. Wengi wanacheza kwenye hiyo 23, 24, 25, 26 wanarudi nyuma. Kwa hiyo nafikiri pia hili linaweza kuweza kuwapa advantage Yanga kama mchezaji ataperform kwa maana ya kuonyesha mambo yake, wanaweza kuweza kumuuza baadaye kwa bei nzuri na wao kuweza kufaidika. Kwa hiyo inawezekana pia ukawa ni mpango mkakati wa masuala ya biashara kwamba wachezaji hawa wakae kwa muda mrefu na wakifanya vizuri basi Yanga waweze kuweza kupata faida kutoka kwa nyota hawa watakapowauza kwenda kwenye vilabu vikubwa barani Afrika, lakini hata nje ya Afrika inawezekana ikafanyika hilo. Kwa hiyo kaa vizuri kuweza kuona dili hilo ama taarifa zaidi kuhusiana na mchezaji huyo anayechezea klabu ya Petro Atletico. Na taarifa kutokea Yanga zinasema kwamba wameulizia kuhusiana na huduma ya mchezaji huyo, licha ya kwamba kipengele kitaonekana kuwa ni kigumu, ana mkataba mnono na klabu yake, lakini dau kubwa zaidi ambalo linatajwa kuweza kumng'oa ndani ya klabu hiyo, lakini wenyewe wanasema kwamba lolote linaweza kutokea muda wowote. Yani kuanzia hivi sasa kuna lolote linaweza kuweza kutokea, na unafahamu Hersi Said yuko nje huko, kwa hiyo utaona tu mtu katangazwa huko na picha kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho wanakifanya kwa hivi sasa Yanga, na jinsi ambavyo wanathibitisha kwamba ni ukweli kwamba wamedhamiria kuweza kusajili wachezaji kutokea bara la Afrika, kwa sababu hata ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, amzungumzia Antonio Nugaz, aliweka wazi kuhusiana na hilo na kusema kwamba tutaendelea kulitalii bara la Afrika suni kwa kushusha mtu wa kweli. Acha tujenge timu, wape salaam, na ni sisi na mabadiliko. Kwa hiyo viashiria hivyo ama mambo yote hayo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa na jinsi ambavyo viongozi mbalimbali wa Yanga kwenye mitandao yao ya kijamii wamekuwa waki posti, inaashiria kabisa kwamba taarifa zinazozungumzwa ama wachezaji ambao wanatajwa, mambo yanakwenda kuweza kuwa hivyo. Na hata kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga, amzungumzia Dominic Albanas, pia aliweka kuhusiana na taarifa hiyo na kusema kwamba bado ziara barani Afrika inaendelea, vyuma juu ya vyuma, bado ziara barani Afrika inaendelea, vyuma juu ya vyuma, wape salamu. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo liko wazi ama ni mambo ambayo yako wazi kwa jinsi ambavyo Yanga wamepania kuweza kufanya kweli ama kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo watakuwa wanashiriki kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo bara la Afrika linaendelea kuweza kuzungukwa, utalii wa Afrika unaendelea kuweza kufanyika, ziara zinaendelea kama kawaida. Hersi Said pamoja na wataalamu wengine ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na safari zitakapokuwa zimeweza kuweza kukamilika zote, basi itakuwa ni heri, na nafikiri kile ambacho Yanga walikuwa wanakitaka kinaenda kuweza kutimia, na mautani utani ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa aliwahi kuwa ofisa habari wa Yanga, na mzungumzia Dismas Ten ambaye nafikiri bado yuko Jangwani. Aliposti kiutani fulani hivi akiwa anaonekana kama anaongea na Engineer Hersi Said na kumwambia halo, unasema na yule mwingine sawa, unazidi kunifurahisha mkurugenzi, mpe salam. Alafu akamention Baba Paroko ambaye ni mkurugenzi, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dominic Albanas. Kwa hiyo mambo ni mazuri, kila kitu kitakwenda vile ambavyo inatakiwa ama jinsi ambavyo imepanga wamepanga iwe, na tusubirie msimu utakapokuwa umeanza. Wewe una mtazamo gani ama unayatazamaje haya na jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa? Big up sana, big up nyingi kwa Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV, mwanafamilia. Lakini pia big up sana kwa Joseph Sanyaji, anasema kutoka Songa Mbele ya Kongwa Dodoma, Yanga fanyeni kweli ili tuweze kurejesha heshima yetu. Haya, big up sana pia kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up nyingine kwa Julius Senzia, anasema kwamba Mungu yupo. Yohana Sospita pia big up sana kwako na wengine wengi ambao tuko pamoja, tutaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali zitakazokuwa zikikufikia hapa. Cha msingi na kikubwa ni kukumbushe, ni kuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Lakini kwambie kwamba lugha mbaya, matusi, kejeli si sehemu yake. Ukiandika tu maoni yako kwa kuandika kwa lugha ya Kiswahili, lugha yetu, bila kutumia matusi, nafikiri maoni yatakuwa yamefika kwa uzuri zaidi kuliko ukiandika lugha mbaya ama kwa kutumia lugha za matusi. Nikutakia wakati mwema na nikwambie asante.
Wape salamu.